Suratul Balad imeshuka Makka, ina aya 20, ni sura ya 90 katika msahafu. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. La uqsimu bihadhal balad, na hapa kwa mji huu wa Makka. Wa anta hillum bihadhal balad, nawe utashuka katika mji huu. Wa walidi wa ma walad, na naapa kwa kila kilichozaa na kile kilichozaliwa. Laqad khalaqnal insana fi qabad, kuwa tumemuumba mwanadamu katika tabu. Ayahsabu an lan yaqdira alaihi ahad, je, anadhani ya kuwa hakuna yeyote atakayeweza kumtia mkononi? Yaqulu ahlaktu malan lubada, anasema nimeharibu mali nyingi kwa ajili ya kuupinga Uislamu. Ayahsabu an lan yarahu ahad, je, anadhani ya kuwa hakuna yeyote amwonaye? Alam naj'al lahu ainain, je, hatukumpa macho mawili? Walisana wa shafatain, na ulimi na midomo miwili. Wahadainahu najidain, na tukambainishia zote njia mbili, iliyo njema na iliyo mbaya. Falaqtahamal aqaba, je, ameukata huo mlima njia nzito ya kufikisha peponi? Wama adraka mal aqaba, na nini kitakacho kujulisha njia nzito ya kukufikisha peponi? Fakku rakaba, kuukata mlima huo ni kumpa mtumwa ungwana. Au it'amu fi yaumin dhi masghaba, au kumlisha siku ya njaa. Yatima dha maqraba, yatima aliye jamaa. Au miskinan dha matraba, au maskini aliye hohehahe. Thumma kana minalladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama, kisha awe miongoni walioamini na wakahusiana kusubiri na wakahusiana kuhurumiana. Ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa upande wa kheri. Walladhina kafaru biayatina hum ashabul mashama, lakini waliokanusha aya zetu hao ndio watu wa upande wa khari. Alaihim narum musada, moto uliofungiwa kila pande utakuwa juu yao. Baada ya kupitia sura hii kwa umakini, tunapata ujumbe ufuatao. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu akili na vipawa vya fahamu, kisha akampa mwongozo kupitia kwa mitume wake na vitabu vyake unaobainisha njia ya kheri na njia ya shari. Baada ya kupitia ujumbe kwa sura hii, tunawajibika kufanya yafuatayo: kusubiri kwa kuwafanyia watu wema na kuwatendea wema kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suratul Fil imeshuka Makka, ina aya 5, ni sura 105 katika msahafu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Alam yaj'al qaidahum fi tadhlil. Je, hakujalia vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil. Je, hakuwatumia ndege makundi kwa makundi? Tarmihim bihijaratin misijin, na kujalia vitimbi vyao kuharibika. Wa arsala alaihim tayran ababil, na kujalia vitimbi vyao kuharibika. Faja'alahum kaasfin makun, akawafanya kama majani yaliyoliwa. Ujumbe kwa muktasari. Kutokana na sura hii tunajifunza tukio la kuangamizwa kwa tembo. Tukio hili lilitokea miaka michache kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwaka wa 570 AD after death, Abraha al-Ashram aliyekuwa gavana wa Yemen chini ya ufalme wa Kikristo wa Uhabeshi aliandaa jeshi kubwa la ndovu kwa nia ya kuangamiza Kaaba.
Ili kuwazuia watu kwenda kuhiji Makka na kwenda kuhiji Yemen. Huko Yemen alijenga kanisa kubwa na zuri ili kuwavutia watu waende kuhiji huko, lakini watu hawakuwa tayari kuacha mila na desturi za Nabii Ismail na Nabii Ibrahim. Waliendelea kwenda kuhiji Makka. Hata wale ambao walikaa Yemen walienda kuhiji Makka wakati ulipofika. Abraha alishikwa na husda na chuki na kuandaa jeshi kubwa lililotumia ndovu kama vipandio. Abdul Muttalib, baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa kiongozi wa Maka wakati huo, aliingia ndani ya Kaaba na kumuomba mwenye Kaaba ailinde Kaaba yake na kuamuru watu wote waondoke na familia zao ili kumwachia Abraha atimize azma yake bila kipingamizi chochote. Kabla ya jeshi la Abraha kufika Maka, Mwenyezi Mungu aliwatumia ndege wadogo wadogo walioitwa Ababil waliotumia silaha ya udongo wa kuchoma, waliangamiza jeshi zima pamoja na Abraha. Kutokana na historia hii tunajifunza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye Kaaba. Mbili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlinzi wa maisha yetu. Tatu, mwenye kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakika ni mwenye kuiliki au kuangamia. Nne, nusura na msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuja pale ambapo mtamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuipigania dini yake. Tano, kila kiumbe katika dunia hii ni miongoni mwa jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utekelezaji wa ujumbe. Kutokana na ujumbe wa sura hii, hatuna budi kufanya yafuatayo: kufanya maamrisho yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumchelea yeyote katika mwanadamu. Mbili, kuacha makatazo yote aliyekataza Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumchelea au kumhofu yoyote katika binadamu. Tatu, kumfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa mlinzi wetu wa maisha yetu yote. Na saa yangu kwenu, hatuna budi kufanya maamrisho yote Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yote kama tulivyoona katika sura hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma yatasaalun, wanaulizana habari gani? Anin nabail adhim, ile habari iliyokuu. Alladhi hum fihi mukhtalifun, ambayo wanakhtilafiana. Kalla sayalamun, na wakome hivi karibuni watajua ukweli wake. Thumma kalla sayalamun, kisha na wakome hivi karibuni watajua ukweli wake. Alam naj'alil arda mihada, je, hatukuifanya ardhi kuwa tandiko? Waljibala autada, na milima kuwa kama vigingi. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni wanaume na wanawake. Waja'alna naumakum subata, na tukaufanya usingizi wenu kama kufa. Waja'alna al-laila libasa, na tukaufanya usiku kama nguo. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana kama kufufuka. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukajenga juu yenu mbingu saba madhubuti. Waja'alna sirajan wahaja, na tukaifanya taa ing'arayo na yenye joto kubwa. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tukateremsha maji yaangukayo kwa kasi kutoka mawinguni. Ujumbe kwa muhtasari, ukipitia kwa makini katika Suratun Nabai unapata ujumbe kuwa Allah subhanahu, kutokea kiyama ni jambo lisilo na shaka. Allah subhanahu wa ta'ala aliyofanya hayo yote yaliyoorodheshwa katika aya 6 mpaka ya 16 hashindi kufufua watu katika maisha ya akhera. Kiyama kitakuwa siku maalum kwa kupulizwa parapanda la pili na malaika Israfil. Wale wote waliosadikisha kiyama wakaishi kwa kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wenye kufuzu na makazi yao ni peponi, mahali penye starehe za kila namna na za kudumu. Wale waliokanusha kiyama wakaishi kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake Watakuwa ni wenye wakaishi kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake katika maisha haya ya dunia, watakuwa ni wenye kufeli na kufedheheka kukubwa katika maisha ya akhera. Watakuwa ni wenye kufedheheka katika maisha ya akhera, katika maisha ya dunia na akhera. Wale waliokanusha kiyama wakaishi kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake watakuwa ni wenye kufeli na kufedheheka kukubwa katika maisha ya akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wannaziati gharqa, ninaapa kwa wanaong'oa kwa nguvu. Wannashitati nashta, na wenye kuvuta kwa haraka. Wasabihati sabha, na wanaogelea kuogelea. Fasabiqati sabqa, kisha waendao kasi. Falmudabbirati amra, kisha wapangao mambo. Yauma tarjufu rajifa, pindi litakapolia baragumu la kwanza. Tatbauha radifa, na likafuatiwa baragumu la pili. Qulubun yaumaidhin wajifa, nyoyo siku hiyo zitajaa hofu. Absaruha khashia, na macho yake yatakuwa dhalili.
Jazakallahu khair, jazakallahu khaira ya Mariam Miraji, jazakallahu khaira ya Mariam Miraji. Nafikiri mmeisikia sura inavyozungumza, eh? Kiama kiama tu hivi. Lakini atokee mtu akughani hapo, utasikia na kushangilia kabisa, kumbe kiama, maskini ya Mungu. Hem, tuambie sura inatufundisha nini?
Sura hii inatufundisha kuwa pindi mwanadamu atakapotokwa na roho, watakuwa malaika maalum watakaozitoa roho za waumini. Watazitoa kwa upole na huruma na kuzipeleka katika mabustani. Pia patakuwa na malaika maalum watakaozitoa roho za makafiri. Watazitoa kwa mateso na kuzipeleka jela katika mashimo miongoni mwa mashimo ya Jahannam. Aya zifuatazo zinatueleza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ninajikinga kwa Allah kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu alayhimul malaika.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wale waliosema
Allahu akbar.
Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha akawa na msimamo.
Allahu akbar.
Hao wakati wa
Allahu akbar.
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha akawa na msimamo, hao wateremkia malaika wakati wa kutoka na roho.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Iza samaa fatarat, pindi mbingu zitakapopasuka. Wa idhal kawakibu ntatharat, na nyota zitakapopuputika. Wa idhal biharu fujirat, na bahari zitakapotiririka. Wa idhal kuburu buhthirat, na makaburi yatakapofukuliwa. Alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, nafsi inajua kilichotangulizwa na kilichocheleweshwa. Ya ayuhal insanu ma arraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, nini kilichokudanganya mbele ya Mola wako mkarimu sana? Alladhi halaqaka fasawwaka faadalak, Ambaye amekuumba kisha akakuongoza kisha
Jazakallahu, jazakallahu khair, jazakallahu khair ya Mariam.
Jazakallahu heri, alhamdulillah.
Hem, tuambie sura hii inatufundisha nini?
Ukijiona anajikataa.
Ujumbe wa muktasari. Suratul Infitari inatupa ujumbe ufuatao: pindi mwanadamu atakapofikia kifo au anapoanza maisha ya akhera, atadhihirishiwa mema na maovu yote aliyoyafanya katika uhai wake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wailul lilmutaffifin, maangamizo yatawadhubutikia wale wapunjao wenzio katika biashara. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ambao wanajipimia kwa watu hupokea vipimo vilivyo kamili. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na wanapowapimia wenzio kwenye mizani na vibaba huwapunguza. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun.
Taib, jazakallahu khair. Sheikh, tuambie kwamba sura hii inatufundisha nini?
Ujumbe kwa muhtasari, ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kutumia ujanja katika biashara, kuwapunja wenzake katika vipimo, ujazo na urefu. Uislamu ni dini ya kusimamia haki ya kila mtu, na Mwenyezi Mungu anamkataza mtu kumdhulumu mwenzie katika kwa hali ya namna yoyote.
Taib, inatupa ujumbe gani sura hii? Inatupa ujumbe gani sura hii?
Sura hii inatupa ujumbe ya kwamba kila mtu apate haki yake kwa namna yoyote, na mtu asitumie ujanja kwenye vipimo vya urefu na uzito.
Wasamai dhatul buruj, wasamai dhatul buruj, na apa kwa mbingu zenye buruji. Waliyaumin mauj, na kwa siku iliyoahidiwa. Washahidi wa mashuhud, na kwa mwenye kushuhudia na kishuhudiwacho. Kutila ashabul ukhdud, wameangamizwa wale waliowaadhibu Waislamu katika mahandaki. Annari dhatil waqud, yenye moto wenye kuni nyingi. Idhum alaiha qu'ud, walipokuwa wamekaa hapo. Wahum ala ma yafaluna bilmuminina shuhud, wanatazama yale wanayofanyia hawa Waislamu. Wama nakamu minhu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, wala wao hawakujali lolote ila kumwamini Mwenyezi Mungu mwenye kushinda mwenye kusifiwa.
Jazakallahu khair.
Suratul Falaq imeshuka Makka, ina aya 5, ni sura ya 113 katika msahafu. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola wa ulimwengu wote. Min sharri ma khalaq, na shari alivyoviumba. Wa min sharri khasiqin idha waqab, na shari ya giza la usiku liingiapo. Wa min sharri naffathati fil uqad, na shari ya wale wanaopulizia mafundoni, yaani shari ya wachawi. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi anapohusudu. Ujumbe kwa muktasari: tujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari alivyoviumba, tunavyoviona na tusivyoviona, vikubwa na vidogo. Giza la usiku linapoingia, wachawi wanapokuwa katika harakati za kuchawia, hasidi anapokuwa katika harakati za kuhusudu. Utekelezaji wa ujumbe. Kutokana na ujumbe wa Suratul Falaq, tukihisi kufikwa na dhara lolote kutokana na kiumbe anayedhuru, tuombe ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala Kwa kusoma Suratul Falaq na dua nyingine alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa asubuhi na jioni, tuseme: A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, najikinga kwa maneno timilifu ya Allah kutokana na shari alivyoviumba. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmu shay'an fil ardh wa ma fis samai wa huwa samiul alim. Kwa jina la Allah ambaye hakidhuru kitu chochote kwa jina lake kilichopo ardhini wala kilichopo mbinguni, hakika yeye ni msikivu mjuzi. Tanbih: Suratun Nas na Suratul Falaq zimeitwa Almawaidhatani, yaani sura mbili za kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Suratu Takathur imeshuka Makka, ina aya 8, ni sura ya 102 katika msahafu. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhaakumut takathur, tumekughafilisheni kutafuta wingi wa vitu vya ulimwenguni. Hatta dhurtumul maqabir, hata mmeingia makaburini hamjafanya lolote la akhera yenu. Kalla saufa taalamun, sivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo. Thumma kalla saufa taalamun, kisha nasema sivyo hivyo, lau kama nyinyi mnajua kwa ujuzi wa yakini. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, sivyo hivyo, lau kama nyinyi mnajua kwa ujuzi wa yakini. Lataraunna aljahim, hakika mtauona moto. Thumma lataraunna aina alyaqin, kisha nasema hakika mtauona kwa yakini. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha kwa hakika mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa mlizitumiaje. Kutokana na ujumbe wa sura hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatanabaisha wanadamu kuwa wasishughulishwe na kutafuta wingi wa vitu, mali na starehe za dunia mpaka ikawapelekea lengo la kusahau lengo la kuumbwa kwao na dhima yao hapa ulimwenguni. Lengo la kuumbwa mwanadamu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyobainishwa katika Quran. Wama khalaqtul janna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila apate kuniabudu. Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako yote kwa kufanya maamrisho, kwa kufuata maamrisho yake yote na kuacha makatazo yake yote. Dhima ya mwanadamu ni kusahihisha uadilifu katika jamii na yani kufanya wema ustawi katika jamii na kutokomeza uovu ili watu waishi kwa furaha na amani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam wa kafa bihi ni'ma. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mgeni wetu ameanza kwa salamu na kumhimidi Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ametumia maneno ambayo Mtume akipenda kuyasema katika hutuba zake. Anasema, hakika ya ukweli wa mazungumzo ni kitabu cha Allah, na bora ya uongofu uwe ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila jambo linalozushwa katika dini basi ni uzushi, na kila uzushi ni bid'a na upotevu, na kila upotevu ni katika moto.
Alaihi wasallam. Ahibai fillah, نحن إخوانكم من بلد الحرمين من مملكة العربية السعودية. اسمي محمد بن علي القحطاني وأخي اسمه أبو بكر بن عمر الدعسري، فليأكم ويسلم.
Mwana Abdul.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe Sheikh Abdul.
Hayakumullah.
Mgeni wetu anasema wao wametokea katika mji wenye haram mbili, yani Makka na Madina, na jina lake ni Muhammad ibn Ali al-Qahtan na mwenzake ni Abubakar ibn Umar ad-Duasir.
Hiyo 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 Sheikh Muhammad al-Khudai.
أيها الإخوان، جئناكم لا لغرض آخر إلا لمحبتكم في الله، والله نحبكم في الله.
Hapo akiona akacheka. Ah,
Mgeni wetu anaapa kuwa wanatupenda kwa ajili ya Allah na wamekuja hapa si kwa jambo lingine bali ni mapenzi yao juu yetu.
walete nyama hapa.
أحبائي في الله، فأذكر نفسي ثم أذكركم على الأمر العظيم، ألا وهي الاستعمال النعمة العقل على التفكر. لماذا أنت هنا في الدنيا؟ ولمن جاء بك هنا؟ ولأي غرض؟
Mgeni wetu anapenda kuihusia nafsi yake na pamoja kutukumbusha sisi juu ya amri kubwa, nayo ni kutumia akili juu ya kufikiri nani aliyekuleta hapa duniani na kwa nini uko hapa duniani.
أيها المسلمون، إذا نظرت في القرآن تجد من خلقك، وأيضا تجد لماذا خلقك، كما يقول سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Yaani amekosa kitu kimoja. Kichwa. Ana
Mgeni wetu anasema utakapoangalia katika Quran utaona nani aliyekuumba na kwa nini umeumbwa, kama alivyosema Allah katika Quran, sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa wapate kuniabudu.
yaani kosa tendo, yani mikono miwili vumbi wa
يقول سبحانه وتعالى في سورة الإسراء آيات 70: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من طيبات وفضلناهم كثيرا ممن خلق تفضيل. وفي هذه الآية يجب على الإنسان أن يترك مهمة العقل في الحياة.
Mgeni wetu anasema Allah katika Suratul Isra aya ya 70 kuwa hakika tumemuumba mwanadamu na tukambeba nchi kavu na majini na tukamfanya kuwa mbora kuliko viumbe vyote na tukamkirimu vyote vilivyo vizuri. Mgeni wetu anasema kwa kupitia aya hii anatakiwa mwanadamu afahamu umuhimu wa akili katika maisha yake ya kila siku.
ama kwa mgeni fast.
مع الأسف الشديد هناك بعض الإنسان لا يستعمل عقله، تشبه الحيوان مهمة في الدنيا، كمهمة الحيوان مهمة في الدنيا ثلاثة أشياء فقط: الأكل والشرب والنوم فاحسب، وهذا مصيبة العظيم.
Mgeni wetu anasema kwa masikitiko makubwa, wapo baadhi ya wanadamu wameweka kipaumbele chao duniani kama cha wanyama katika mambo matatu tu, yani.